Dini kuliko kumshika Mungu. Unashangaa mtu ameshika dini lakini bado anatembea na mke watu, bado anatembea na mume wa mtu, bado ni mchawi, bado ni mganga wa kienyeji, bado ni vituko vya kila aina vinafanyika leo kwenye madini. Kuna uozo mkubwa mno. Nataka nikuambie wewe unayejificha katika dini, unaendelea kutenda dhambi. Leo kwenye dini kuna uozo mkubwa mno. Mungu anapochungulia anaona chukizo la uharibifu limeingia sehemu patakatifu. Hiyo ndio dalili mojawapo pia ya kurudi kwake Yesu. Chukizo la uharibifu limeshaingia mpaka kwenye makanisa, limeingia mpaka kwenye misikiti. Watu wanaendelea kutenda dhambi, watu wanaendelea kufanya uovu wa kila aina. Leo kuna hali mbaya mno. Nataka nikwambie, Yesu atakaporudi, Yesu atakaporudi hatakuuliza ulikuwa na dini gani. Maana siku ile tutaitwa, ile siku tutaitwa, tutakusanywa mataifa yote, tutakusanywa, kisha tutakiendea kiti cha enzi. Biblia inaniambia kutafunguliwa vitabu vya matendo mema na matendo mabaya. Biblia inaniambia kisha watahukumiwa, wakubwa kwa wadogo, watajipanga mbele ya hicho kiti cha enzi, mbele ya hicho kiti cha enzi. Mimi sijaleta injili ya kuambia pokea makontena. Watu wanadanganyika eti pokea makontena, pokea baraka hizi. Wewe, hai sio injili. Injili ya Yesu ni kutubu dhambi, acha uovu, hivyo vyote utavipata tu. Baraka ziko mikononi mwa Mungu. Unang'ang'ania pokea makontena, pokea fursa, pokea wakiji, yani vituko tu. Leo kuna uozo mkubwa, kuna uozo mkubwa leo kwenye madini. Ninasema kutoka na Roho Mungu anavyoniambia leo kuna hali mbaya kwenye madini. Hizi ni siku za mwisho, saa inakuja na saa imekaribia mno. Saa inakuja. Turudi watu wa Mungu, turudi, turudi, turudi. Huu ni wakati tunamalizia, huu ni wakati tumekaribia kuondoka hapa, tunaenda kwa Baba. Baba ametusubiria, yapo makao mbinguni. Biblia inasema yapo makao mbinguni ambapo hakuna magonjwa, hakuna huzuni, hakuna kilio. Kule ni kuabudu na kusifu. Nimalize kusema Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Mwamini Yesu leo atawale maisha yako. Mwamini Yesu leo atawale njia zako. Okoka leo, aingie Yesu ndani yako. Yesu akiingia ndani yako unakuwa na uzima tele, maana Yesu ndio njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila njia ya Yesu. Mungu awabariki sana. Asante.